Haya msikilizaji, tumerejea hapa na nikwambie tu karibu The Gunda Dua Center uweze kuhudumiwa, lakini pia uweze kujua yaliyokuwa mengi zaidi, na wewe pia kueleza yale ambayo yanakusibu ili kuweza kusaidika kirahisi.
Naam.
Maana ukifika pale inawezekana ukafika na tiketi ya kusema bwana, mimi nataka Zaitu Thamania, lakini kumbe tatizo lako halihitaji Zaitu Thamania, linahitaji tu upate dua ndogo.
Naam. Aha. Naam. Naam.
Baada ya hapo akwambia bwana, wewe nenda tayari tushamaliza jambo lako.
Naam. Nenda. Naam.
Umeona bwana? Kwa hiyo ukifika pale kwa mujibu wa tatizo lako, basi mambo yanaweza yakawa safi kabisa bila kuwa na tatizo lolote, bila kuwa na shida yoyote.
Naam. Yakawa mustawa. Naam. Mhm.
Umeona bwana? Kwa hiyo ukifika pale unaweza bwana Sheikh Gunda bwana, tabibu Gunda bwana, nataka Zaitu Thamani.
Eh, ndiyo.
Tabibu Gunda akwambia bwana, haya msubiri kwanza, nieleze tatizo lako nini wewe.
Hebu nieleze kwanza una shida gani? Naam.
Ukaanza kueleza vizuri kwa mujibu wa maelezo yako,
Mm. Mm.
ndiyo
Utapata ufumbuzi.
tapata ufumbuzi.
Naam.
Na msikilizaji, sasa na wewe pia unaweza shiriki nasi hapa kama una jambo taka kuuliza, shiriki nasi, tupigie hapa simu ama tutumie ujumbe mfupi.
Ndiyo. Naam. Naam.
Tunapokea simu na utazungumza moja kwa moja na Tabibu Gunda hapa kupitia nambari yetu ya studio 0674 92 92 22.
Naam. Mm.
Tutaipokea hapa simu yako na utaongea moja kwa moja kwa kile ambacho unatamani wewe kukizungumza kupitia hiyo nambari ya studio 06 74 92 92 22. Leo umesikia hapo imeelezwa vizuri.
Naam.
Jana ulisikia tende ikielezwa vizuri, mafuta ya tende.
Leo. Naam.
Jana tulisikia bwana kama tende ina mafuta.
Ndiyo.
Sasa Nasoro, kama ulikuwa hujui kama tende ina mafuta, jana umesikia kama tende ina mafuta.
Naam. Natoa
Lakini leo tumesikia mkomamanga.
komamanga. Naam.
Komamanga kuna wale ambao walipita madrasa sehemu tofauti tofauti na wengine walipita maeneo tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kuna nyimbo kabisa watu wanaimba komamanga tunda la peponi.
Naam. Mm. Mm. La peponi ya salam.
Sasa komamanga bwana ipo kwenye Zaitu Thamania.
Zatu thamania. Naam.
Kwa hiyo wewe kwa umesikia lipo peponi, usifikiri mpaka ufariki ndio utalipata tunda hilo.
Aha, lipo.
Hapana, lipo, linapatikana katika
Naam. The Gunda Dua Center.
Gunda Dua Center ndani ya Zaitu Thamania.
Naam. Naam.
Sawa, kwa hiyo Nasoro, ndoa mashaka kabisa kuhusiana na komamanga, na umeisikia hapa ikielezwa kwa yakinifu zaidi.
Mhm. Naam. Mgonjwa mwingine hata kule hata kuingizwa kwenye gari bado ni changamoto, hawezi fika ofisini.
Ndio. Ndio.
Sisi kama ofisi ya The Gunda Dua Center tunaweza tukatenga muda wa kwenda kumwona mgonjwa, lakini ni kabla ya sisi kwenda basi ni muhimu kwamba yule mwenye mgonjwa, tunasema muuguzi, yule anayeuguza yule mgonjwa afike kwanza ofisini kwetu, atueleze hali ya mgonjwa wake, alafu tuna hesabu zetu tukishazipiga vizuri, alafu tutakwenda kumwona mgonjwa.
Ndio. Ndio.
Naam.
Manka Kantini yeye anasema hayo mafuta, salamu alaikum.
Naam.
Wa alaikum salam.
Mhm.
Hayo mafuta ya mzaituni yanapatikana. Haya mafuta ni Zaitu Thamania, sio ya mzaituni.
Thamani sio zetu, sio zeituni.
Yanapatikana wapi na ni shilingi ngapi? Mafuta haya yanapatikana kwa ofisi ya Gunda Dua Center pale Kudiembe msikiti mpya.
Dua Center Kudiembe. Mhm.
Lakini pia kutaka kumpata kwa urahisi, unaweza ukampigia simu kupitia nambari ya simu ile.
Naam. 0789 0789 10 12 18, 0789 10 12 18 na 0654 46 80 08, 0654 46 80 08.
Ndio.
Naam.
Sawa.
Mhm.
Bana, maana umepata jibu lako kwa uzuri kabisa.
Naam.
Manka huyu kutokea kantini. Haya. Lakini kwa yule ambaye amepiga simu, simu yake haijapata bahati ya kupokelewa, unaweza piga hapa na tukapokea, na mambo mengine yakawa ni mazuri.
Mm. Naam.
Bana. Habari za usiku.
Salama kaka, za kwako?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unapiga simu hivi sasa ukiwa wapi?
Mimi naitwa George kutokea Chalinze hapa Magula.
Ndiyo John.
Magula. Naam.
Mimi nilikuwa na shida na kinga ya nyumba yangu, ikiwezekana niipate. Sasa sijajua kwa kuipata kwake kama gharama yake ya nyumba nzima itakuwa ni shilingi ngapi?
Sasa hiyo ni bwana John, ni rahisi sana.
Mm.
Rahisi sana
Wewe ni kufika tu pale kwa kituoni kwa Abdallah Gunda, ama mpigie simu Abdallah Gunda
kituoni kwetu. Naam.
Mm.
Moja kwa moja, kisha yeye atakwambia namna ya kufuata.
Naam. Naam. Namba ni 0. Naam.
Andika namba yake ya simu alafu utampigia simu ili kufanya urahisi wa kupata kinga nyumbani kwako.
Naam.
Haya, haina shida kaka.
Asante. Huyu mwingine takuja kutaja namba.
Namba ni 0. Naam. Tutataja baadaye. Naam, ndio.
Hakuna shaka. Habari za jioni. Habari za jioni.
Salama mtangazaji bwana, ni Baba Yasiri hapa Mad.
Baba Yasiri, habari za usiku bwana. Maana nakwambia jioni bwana.
Niko Nyero huko.
Habari.
Huku salama kabisa, huku safi shehe, tunamsikia vizuri,
Naam.
Ndio.
mawimbi huko matamu sana. Radio FM 97.3. Sasa mimi nampongeza tu shehe, sina mengi ya kusema ya kuuliza, ila niko makini kumsikiliza shehe, napenda maneno yake matamu, wallahi matamu sana.
Naam. Ala.
Ndio.
Ndio tunapata elimu safi sana,
Shukran sana.
Basi ufike pia
nashukuru.
Ufike kituoni pale na upate dua.
pale kituoni kwake upate Zaitu Thamania bwana na dua kidogo.
Naam.
Ila nilikuwa namwomba shehe, kusema kweli, tunaomba maneno matamu tupe elimu dawa zaidi, kwa sababu kumbe matunda faida nyingi sana kumbe yake.
Naam. Ala.
Hata nanasi kumbe lina faida kubwa tunaisahau.
Ala. Haya.
Ni
Haya bwana, asante.
Asante sana bwana.
Anapenda sana mananasi.
Bwana.
Tutakuja kumwelezea faida yake.
Mananasi ana faida gani? Tutampa kidogo faida.
Faida ya nanasi.
Bwana.
Naam.
Na sasa tu kwa dakika hizi ambazo zimesalia, nafikiri tuta kama simu ikiingia tutapokea simu mbili za mwisho.
Naam. Naam, niweke kidogo faida nyingine.
Lakini kabla ya kwenda moja kwa moja tutaje tena nambari ya simu kwa yule msikilizaji ambaye alihitaji namba za simu ili aweze kuziweka sawa sawa.
Naam. Naam. Namba za Tabibu Gunda ni 0789 10 12 18, 0789 10 12 18, 0789 10 12 18 na 0789 10 12 18 na 0654 46 80 08, 0654 46 80 08. Katika faida ninayotaka kwa hapa, kuna watu wana kitu kinaitwa intifakhul khasiya. Intifakhul khasiya hii ni kuvimba zile korodani. Yani kuna baadhi ya kina baba korodani zao zinavimba, zinakuwa na maumivu makali, zinakuwa kama kipara kilichowekwa mafuta makali, akiguswa hata na suruali anaumia. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa alqulus. Qulus ni maradhi ya kwamba via vya uzazi vya baba vinasinyaa, vinakuwa vidogo sana, yani vinapotea kabisa mpaka anajiuliza iko wapi, mbona sioni? Ehe, sasa hii kulus inaletwa na hizo pia intifakhul khasiya, yani hizi korodani kutokuwa na kutokubalance tunasema. Kwa hiyo tunasema hii zaitu athamania, we baba wewe ambaye una tatizo hilo la ngiri tunasema, au tatizo la intifakhul khasiya, korodani zako kuleta shida, au maumbile yako kusinyaa mara kwa mara, au kufanya kitu kinachoitwa suratul kadhf, yani kuwahi mapema sana, yani ile kwamba ukimuona tu yule mke wako basi jambo limeisha, hata nusu dakika hajafika na huwezi kurudia tena.
Ndio.
Nakushauri hebu ufanye jitihada za makusudi, fika pale The Gunda Dua Center maeneo ya Kudiembe, ukutana na Tabibu Gunda, atakupatia dawa hii ya kibingwa kabisa, na utakuja kusimulia hapa namna gani ilivyokufanyia maajabu makubwa.
Tabibu Gunda, tujibu kwanza hii.
Naam, ndio.
Mimi nimevunjika miguu yote hivi sasa miezi 9 haijaunga.
Naam, naam, pole sana.
Naweza kunisaidia katika hili? Bwana yeye hajasema tu anaitwa nani.
Taaluma za mifupa niseme ukweli, hapana, siko nazo. Ehe, naam.
Maana taaluma za mifupa Tabibu Gunda yeye hayupo nazo.
Siko nazo. Siko nazo.
Bwana.
Naam.
Kuna watu wana taaluma hizi.
Ehe, awafate wataalamu wa viungo, watakusaidia mifupa huko.
Watakusaidia. Ndio.
Hiyo siko nayo.
Na tuendelee.
Naam. Sisi tunatibu wale ambao hawana masala haya kuvunjika vunjika. Ehe, una matatizo, kitambi kimekuwa kimekuzidi. Kitambi kinaitwa krish.
Kama cha Nasoro pale.
Kitambi kikubwa kwelikweli, na kitambi kinapoteza via vya uzazi.
Ndio.
Unakuta tumbo limekwenda mbele, via havionekani. Wewe ukiwa una tatizo hilo la La kitambi sana, na bahati mbaya sasa hivi mpaka akina mama nao wana vitambi.
Mm.
Sasa kitambi kwanza kinaleta uvivu, lakini pia kitambi kinaleta maradhi ya kuwahi mapema, lakini kitambi pia kinaleta maradhi mengi sana, ikiwepo mapigo ya moyo, moyo kutokuwa mzuri, lakini masukari haya.
Mm.
Hebu ukitaka kuondosha hicho kitambi chako, basi fika pale The Gunda Dua Center.
Mm.
Hii Zaitu Thamania. Unaweza ukajiuliza, hii sasa hii Zaitu Thamania mbona inatibu maradhi karibia mengi sana?
Mm.
Naam, siku moja Mtume aliulizwa kuhusu dawa moja maarufu sana, nadhani unaifahamu, inaitwa Habatu Sauda.
Mhm.
Aliulizwa kuhusu hii Habatu Sauda, akasema Mtume, shifaun min kulli maradhi, yaani hii inatibu maradhi yote isipokuwa mawili tu duniani.
Mm.
Haya maradhi gani? Akasema asam wal haram, maanake kifo na uzee.
Na uzee.
Ala. Kwa hiyo kumbe uwezekano wa dawa moja kutibu maradhi mengi, Mtume yeye alitoa hiyo go ahead, fursa hiyo katika tiba zetu hizi za asili, dawa moja inatibu maradhi mengi.
Mm.
Katika tiba zetu hizi za alizozifundisha Bwana Mtume, dawa moja inaweza katibu maradhi mengi. Sasa hii siyo dawa moja, ni dawa nane katika dawa moja, yani 8 in 1 au sawa eh?
Mm.
Maanake unakuta dawa nane ziko ndani ya dawa moja. Maanake ni kwamba mtende peke yake una maradhi yake inautibu. Komamanga ambao tumeligusa leo anasema linasaidia sana wale wenye kutoa harufu mbaya za kinywa, mdomo unanuka. Kuna mtu mwingine bwana akiongea anatema mate kwelikweli, yani ukae naye mbali, mate anatoka tu, au harufu kali. Bwana, hebu fika pale The Gunda Dua Center. Naam. Naam, wasikilizaji, kama una chochote basi tupigie. Naam.
Naam, kama una swali, kama una jambo lolote, simu moja ya mwisho tutapokea hapa kwa muda mchache ambao tumebakisha huu kabla ya wazee wa Sports Corner kuingia hapa na kuendelea kunguruma kunako medani ama rubaa za kimichezo.
Naam. Naam.
Lakini kikubwa zaidi umesikia yale ambayo ameyazungumza Sheikh Abdullah Gunda.
Naam.
Jana alizungumzia mtende, leo amezungumzia komamanga. Lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakujuza faida za haya matunda ambayo yapo ndani ya dawa hii ya Zaitu Thamania.
Tukirudi. Naam.
Lakini ni kuondoshe wasiwasi msikilizaji ambaye unatusikiliza sasa hivi na unamsikiliza mtabibu huyu Abdullah Gunda, ya kwamba dawa hii inapatikana kwa bei poa kabisa, bei rafiki, bei ambayo ni kwa lugha ya Kibantu wanasema affordable kwa kila Mtanzania, anaweza akainunua na kuitumia bila shaka yoyote.
Naam. Naam. Naam, asiogope. Naam. Naam. Kuimudu. Naam. Naam.
Lakini pia ondoa shaka kwa yule ambaye atakuwa na mgonjwa wake anahitaji huyu mtabibu Abdullah Gunda afike nyumbani kwake, basi yeye hana shaka atafika na atakusaidia kumuuguza ama kumtibia mgonjwa wako ambaye yeye anaumwa, anasumbuliwa maradhi tofauti tofauti, kasoro maradhi ya kimifupa yale ambayo umevunjika vunjika, umevunjika mkono, umevunjika hiki, hapana.
Naam. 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 Mpata ajali huko nini? Hiyo hatuna taaluma hiyo.
Hiyo kuna matabibu na wataalamu wa hayo mambo, lakini yeye amejikita katika hayo ambayo ameyazungumza.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wewe msikilizaji, ni kitendo cha kumtafuta Abdullah Gunda kupitia nambari ile ya simu.
0789 10 12 18, 0789 10 12 18.
Ndio.
Narudia 0789 10 12 18 na 0654 46 80 08, 0654 46 80 08. Hiyo ndo namba ya Sheikh Abdullah Gunda au Tabibu Gunda. Tunakukaribisha pale maeneo ya Kudiembe, msikiti mpya kabisa pale. Fika utakutana nami bure kabisa, tena kuniona ni bure kabisa.
Bwana yeye anasema sio uniunge, hapana, ila unishughulikie kitabibu, maana unaokuta unaunga baada ya siku mbili unaachia.
Alafu hiyo tunatibu.
Yaani unaunga baada ya siku mbili unaachia.
Unaachia hayo mambo ya kwamba unaunga na kuachia, hayo mambo tunayatibu.
Mm.
Ila swala la kukuunga watafute wenyewe.
Mm.
Ila hili la kwamba kwa nini sasa inaungwa afu inarudi tena ni sawa sana wale ambao wanapata operation ya mambo yale ya korodani zile, baada ya muda inarudi tena.
Lakini hili analozungumza la mara ya pili Mm. Mm.
Sasa hawa tunaweza kuwasaidia kwa kupitia dua maalum.
Mm. Mm.
Maana tunajua ni mambo mengine hayo. Naam.
Sasa msikilizaji huyu ambaye ametuma ujumbe huu Naomba nimwambie tu ya kwamba mtafute kupitia nambari za simu ambazo amekwisha zitaja Abdallah Gunda hapa, utampigia na mtakutana na namna ya kuanza kukusaidia, basi atakupa maelekezo ni namna gani ambavyo unatakiwa kufanya ili aweze kukusaidia ili tatizo lako liweze kukuondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam, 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 naam. Subhanahu wa ta'ala.
Bwana, tumalizie kwa dakika hii moja iliyosalia.
Naam, namba ni 0789 10 12 18, 0789 10 12 18. Warabu wanasema mamanna mimanni munna min almannan. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittabaa.
Wassalamu alaikum.